Naam, kwa majina naitwa Elpidius Elizeus Simon, ni mwanafunzi wa kidato cha nne ndani hapa shule ya Father Lamoni ya sekondari ya wavulana iliyopo Nyaingi mkoani Mwanza. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wote na wote mnaonitazama wakati huu kujionea miradi mbalimbali ya kilimo, tukianza na mradi wa mifugo wa ng'ombe pamoja na kondoo. Mradi huu wa kilimo au kama mnavyojionea zizi hili la ng'ombe lina manufaa makubwa sana kwetu sisi wanafunzi hapa Father Lamoni. Kwanza kabisa zizi hili lina aina mbili za ng'ombe, ambapo tuna ng'ombe wazawa, yani ng'ombe the indigenous cows, pamoja na ng'ombe chotara. Ng'ombe chotara wametokana na breed ya kizungu pamoja na ya hapa hapa na hapa hapa Afrika, sawa. Vile vile zizi hili pia lina kondoo. Kondoo wanapatikana wapo kama 50 pamoja na ng'ombe wanatengeneza idadi ya 50. Mradi huu umeanzishwa na shule kwa lengo la kuwa kama shamba darasa, kwani wanafunzi huhusika na mradi huu 100%, kwani wanahusika katika kuwajali ng'ombe pamoja na kusafisha ng'ombe. Inapofika wakati wa kazi, wanafunzi wote wanahusika kikamilifu kwa 100%. Lengo la shule kuanzisha mradi huu ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapomaliza ndani ya shule ya Father Lamoni, anapoenda katika jamii asiwe tegemeo, bali awe amepata elimu ya kujitegemea ambao inaweza ikafanikisha malengo yake kwa hapo mbele bila kutegemea kuajiriwa. Lakini vile vile mradi huu inasaidia sana kuendeleza shule, kwani mazao yanapotokana na mifugo hii kama maziwa huuzwa kwa wanajamii, kwa jamii zinazotuzunguka, ambapo huweza kuingiza kipato ndani ya shule. Lakini vile vile zao la nyama inatumika sana kuwalisha wanafunzi hapa na bila kutegemea nyama ya nje ambayo hatuamini katika usalama wake. Lakini kumbe zao la nyama inasaidia sana kuwalisha wanafunzi pamoja na wafanyakazi. Na vile vile shule ina lengo la kuhakikisha kwamba inapofikia miaka ijayo kwamba wanafunzi wote ndani ya shule ya Father Lamoni wanapata maziwa ambao yaweza kidogo yakatumika na wanafunzi na wanafunzi wakapata afya njema. Licha ya malengo hayo, mradi huu wa ng'ombe katika shule ya Father Lamoni unapitia changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto, bila shaka changamoto hizo ni changamoto mtambuka ambazo zinapatikana katika wafugaji wengi wa hapa Tanzania. Moja ya changamoto ni kwamba mifugo hii hukumbwa na maradhi mbalimbali ambayo husababisha kufa kwa mifugo au gharama nyingi kutumika kuwatibu mifugo. Licha ya changamoto hiyo, lakini bado pia kuna kupitwa kwa wakati kwa zizi. Unakuta zizi linashindwa kukidhi mahitaji ya ng'ombe waliopo, hivyo mifugo kupata wakati mgumu wa kuishi humu. Vile vile licha ya changamoto hiyo, pia kuna changamoto ya mifugo kukumbana na makaratasi ambayo huzagazwa na wanafunzi, aidha kwa uzembe au kutokupata elimu, kwani mifugo hufugwa katika viwanja hivi vya shule ya Father Lamoni. Hivyo mara nyingi mifugo ambapo huzunguka hukumba changamoto ya kutafuna makaratasi ambao huzagazwa na wanafunzi aidha kwa uzembe au kwa kutokupata elimu. Hivyo shule imeamua kuchukua hatua mbalimbali ili kutatua changamoto hizo. Kama ndivyotangulia kusema changamoto ya maradhi ambayo hukumba mifugo, shule imeamua kuchukua hatua kwa kuleta daktari wa kudumu wa shule ambao huja mara kwa mara kucheki hali ya mifugo yetu. Vile vile changamoto nyingine ya zizi kupitwa kwa wakati na kutokidhi mahitaji ya ng'ombe, shule imechukua hatua ya kurekebisha jengo ambao tunategemea mwishoni wa mwaka huu shule itakuwa ishakamilisha jengo hili Na kulifanyia ukarabati ili kukidhi mahitaji ya ng'ombe wengine na pia kuleta ng'ombe wa kizungu. Vile vile changamoto nyingine inayokumba mifugo kama nilivyotangulia kusema ni kuzagazwa kwa waste, yani karatasi ambazo ukumba mifugo. Shule imeamua kuchukua hatua kwa kutoa elimu kwa wanafunzi namna ya kucontrol takataka hizo na kuleta usalama wa mifugo hiyo. Baada ya kusema changamoto hizo na mikakati iliyochukuliwa na shule, hivyo nitoe wito kwa wanafunzi wenzangu na wote mnaonitazama kwamba tuchukulie miradi hii ya mifugo kama faida kwetu. Tusitegemee sana katika kuajiriwa, bali miradi hii ya mifugo huenda ikatuajiri sisi na baadaye tukaja tukawa watu wakubwa hapo mbeleni.